Muhando. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Muleba mkoani Kagera limeshauri wakulima wa zao la kahawa wilayani humo kujiengua kutoka katika chama cha ushirika mkoani Kagera KCU na kuunda ushirika wao. Katika kikao hicho, baadhi ya madiwani wamesema KCU haijafanya jitihada za kumkomboa mkulima, ikiwa ni pamoja na kumpatia bei nzuri hususan zao la kahawa, na hivyo kusababisha mkulima kujitafutia masoko nje ya nchi ili kujipatia unafuu wa bei. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Chazi Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Azimio hilo limetokana na taarifa ya mapato na matumizi iliyosomwa mbele ya madiwani hao na mwenyekiti wa halmashauri hiyo George Katomero kuwa halmashauri hiyo imeshindwa kukusanya 50% ya mapato ya ndani kama makisio ya nusu mwaka kutokana na sababu kadhaa ikiwemo usafirishwaji wa magendo ya kahawa nje ya nchi.
Lakini hadi kufikia Disemba tumekusanya milioni 691 652 535 sawa na 32% vyanzo vya ndani. Lakini katika hali asilia au katika hali ya kawaida tulitakiwa tuwe tumekusanya mpaka Disemba 50%.
Hoja ya njia ipi itumike kuzuia magendo ya kahawa ikawasilishwa na baadhi ya madiwani, wengi wao wakidai sababu kubwa ni bei ya chini inayotolewa na chama kikuu cha ushirika mkoani Kagera KCU.
Usione tunahangaika sijui magari, tatizo ni bei. Kwa hiyo swala la bei hili ni swala la kufikiria, lakini tatizo nalo ni ili pesa kuigawana kule kwenye viongozi wa juu, bei huwa ipo, lakini watu wanaigawana kule juu. Ukiwaambia mkurugenzi posho anayoipata kenda kwenye kikao huwezi kuamini hawa wakurugenzi.
Karagwe kule unaposikia hakuna magendo ya kahawa, watu wanapewa pembejeo, mtu anakuwa tayari ameshajiingia kwenye mkataba. Lakini sisi huku tunafikiria kukamata tu na kuzuia, lakini hatufikiri huyu mkulima anayenyanyasika kila siku kumboresha. Itakuwa vigumu hata kwangu kunilazimu KCU nilazimishe bei yao.
Watu wameamua kuuza kahawa yao kwa sababu wao wanahitaji maisha bora. Bidhaa za viwandani zimepanda, lakini ukiangalia huyu mkulima ambaye anavuja jasho, mazao yake siku zote yako chini, anatafuta njia mbadala.
Kisha madiwani wakaazimia.
Kweli ni wakati umefika mkulima wetu wa Muleba au Muleba tuwe na ushirika wa kwetu kuondokana na KCU.
Ingawa ni wataarifu tu, vitisho ni vingi, mikora ni mingi, KCU wana hela, wanahonga watu, wanawatisha, wanawarubuni. Lakini wewe mwenyewe kiongozi wa kisiasa ukiamua kulivalia njuga linawezekana.
Katika mkutano mkuu wa chama cha ushirika mkoani Kagera KCU, mwenyekiti wa chama hicho Frank Muganyizi anakiri kuwepo kwa bei ndogo katika soko la kahawa, lakini mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akitoa ilani kwa wale wote wanaojihusisha na biashara ya magendo ya kahawa.
Bei ya kahawa mnadani inaendelea kuwa mbaya, haikuongezeka. Tuliweza kuuza kwa wastani wa shilingi 3,160 kwa kilo kulinganisha na 2,656 kwa kilo za mwaka jana.
Msimu unakaribia, watakapoanza, najua hatuwezi kuwakamata wote, lakini tutakao wakamata watawahadithia wenzao. Najua hakuna uwezo wa kuwakamata wote, lakini najua tutawakamata baadhi, na tukiwakamata wote tutashuhudia kitakachowakuta.
Licha ya hivi karibuni chama cha msingi Magata Kurutanga kilichopo wilayani Muleba kujiondoa kutoka chama kikuu cha ushirika mkoani Kagera, madiwani hao wanataka kuwepo na muundo wa chama kikubwa cha ushirika kitakachojumuisha wakulima wote kutoka katika wilaya hiyo. Charles Mubea, TBC, Kagera.